Nikiwa naye location Jackson ni mkali kwa sababu ni mtu ambaye anapendaga kitu kinyoke.
Na ndugu watazamaji wa Ngendo TV, ni mimi yule yule mtangazaji wenu Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, ambao nimewaletea kipindi chetu ambacho mtakuja kukipata kwa siku ya leo, na imani mtaenjoy sana. Asanteni. Ndo kama kipindi chenyewe ndo hichi tunakwenda kukianza, na imani mtaenjoy, ni mengi ambayo mtakutana nayo kwa siku ya leo. Okay, tuanze na salamu, mengine yanafuata. Ndugu, mambo vipi?
Shwari.
Amani ni kwema, lakini mambo mengine nasemaje?
Amani kabisa. Ni kwema. Niko poa.
Huko ulikotoka familia hii jambo leo keshua kabisa.
Haijambo kabisa. Sure sure.
Okay, hivi kwa majina ndugu zangu wa Ngendo TV uweze kukufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Moize Sartiel, lakini jina maarufu ni Kaluta Zezeta.
Kaluta Zezeta.
Ndio.
Na jina la Kaluta Zezeta limetokana na nini?
Jina la Kaluta Zezeta limetokana na kazi yangu naifanya ya comedian, kwa sababu mimi ni mwana comedian.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo jina langu limetokana na hiyo kazi.
Na kazi yako ya comedian ulianza mwaka gani na?
Mimi kazi yangu ya comedy nimeanza muda mrefu sana, kipindi nipo mdogo sana. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu nimeanza kazi hii.
Ya, na ulivyoianza kazi ya comedian, familia kama mama, baba walichukuliaje kazi yako?
Kiukweli ndugu yangu, mwanzo siku zote nakwambia mwanzo ni mgumu.
Ndio.
Na familia ilikuwa inachukulia kazi hii labda mimi nimeharibika, labda nafanya kitu ambacho labda kesho hakitaniletea matunda chochote, lakini siku baada ya siku walienda wanaelewa, yani wanajua hii ni kazi na wali appreciate kazi yangu na God bless, nikawa nimefikia huku.
Ndio.
Kwa hiyo bidii yangu na juhudi yangu ilinifanya mpaka wenyewe familia ikawa imejua kwamba hii anayoifanya ni kazi. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono.
Na wenyewe wakabidi wakuunge mkono na kukusupport kwenye kazi zako.
Ndio.
Okay. Na kutokana na kazi ambayo unafanya, ni yapi ambayo umeshakutana nao ambao unasema haya siwezi kuyasahau kwa sababu ni kama changamoto ambazo nimekutana nazo kwenye kazi ambazo nasema kiukweli siwezi nikaisahau?
Ni mengi kwa kweli, ni mengi, na siku zote nakwambia changamoto ndio inafanya mtu azidi kuongeza bidii kwenye kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto ambayo mimi siwezi nikasahau ni kipindi fulani tulikuwa tunaingia location, tukawa tumepatana tutaingia location sehemu fulani na director akawa ametupanga kabisa, lakini ilipofika mida ya kazi director akawa hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo hakuonekana siku hiyo.
Ndio.
Tukawa tumefeli kabisa na ile movie ya kutokaga. Kwa hiyo muda ambao ningeutumia kwa kufanya mambo mengine nilienda kupoteza bure kuliko kufanya kazi zingine, nikawa nimepoteza pale.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenye location waga sipendagi mambo ya kukatisha. Yaani nikiingia location lazima nifanye kazi basi. Kwa hiyo ni changamoto kidogo ambayo siwezi kuisahau.
Ni yapi mazuri ambayo uliona kabisa haya kwenye kazi yangu yashanitokea ni mazuri kutokana na kazi yangu nimeyapata? Yaani ni napokuwa nafanya kazi mambo kama na haya napata pata kidogo.
Mimi ninapokuwa nafanya kazi kwanza napata salari. Napata salari, na cha pili mimi kwenye kazi hii nimefanikiwa mengi, nimeoa kwenye kazi hii, ninaishi vizuri, nakula, navaa na mambo yanaenda.
Ndio. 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 Yeah.
Yaani kwenye kazi hii siwezi kudharau. Siwezi kudharau kwa sababu ni kazi ambayo inanipatia vile ninavyohitaji mimi. Pia na heshima pia naipata kupitia kazi hii. Kwa hiyo ni vingi.
Na pale ambapo unakuwa unazunguka mtaani ukikutana na watoto unasema huyu Kaluta Zezeta, Kaluta Zezeta, na isitoshe labda unatembea na mtu mwenye heshima zake pale, huwa unachukuliaje situation kama na hii?
Kiukweli waga naumia, ila kuna muda mwingine naona kwamba ni kawaida kwa sababu ni kazi ambayo mimi naifanya, na siku zote kwenye kazi ndio mtu anapata faida na anapata hasara.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikitembea na mtu ambaye kidogo ni mheshimiwa, waga sijisikii vizuri pale watu wanaponiita zezeta zezeta nini, lakini nachukulia ni kawaida tu, kawaida kwa sababu ni kazi yangu, siwezi kuibullshit.
Ndio.
Ushaona?
Lazima uchukulie ni kawaida.
Yeah.
Na lazima na yeye kiongozi ajue ni kawaida kwa sababu anajua unafanya kazi gani. Unajua ataposikia fulani anaitwa Kaluta Zezeta anasema bwana amefight mpaka hapa hadi mtaa unamsifu kama hivi, basi ametoboa.
Yaani unajua kuna kusikia na kuelewa, kuna kusikia na kuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kama anaweza kasikia lakini asiwe muelewa, akajua labda ninatukanwa, hajui ninachokifanya labda.
Ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo lazima aelewe kwanza kwamba ninafanya kazi gani na kama watu waliniita kwa misingi ipi.
Yeah.
Ushaelewa? Yaani pale akijua hivyo atakuwa ni muelewa kabisa yani. Yeah.
Okay, unataka kumpata Kaluta labda kwenye kazi, kwenye nini, kwenye mambo baadhi, labda kuna kitu anataka kufanya na wewe, anaweza kukupataje hivi?
Mimi waga natumia tu simu. Simu tu kwa sababu ukitumia contact yangu utanipata haraka.
Okay.
Sio unakuja tu umetoka sijui wapi huko umekuja unanitafuta kidogo hutanipata kwa sababu mimi naingia kwenye mishemishe zingine. Kwa hiyo mimi waga natumia namba ya simu.
Okay, tungependa basi hata ndugu zetu wa Ngendo TV uweze kuwapa namba yako na waweze kukutafuta, labda kuna mtu baadhi kati yao anataka kufanya kazi na wewe na anataka kupata na contact yako hana, kwa hiyo tungependa uwape na wenyewe wajue, wawe nayo ili wasiwe wanahangaika kwa kutafuta.
Yeah. Kiukweli mimi namba yangu waga naitoa tu muda wote, wakati wote kwenye media zozote waga natoa namba yangu.
Yeah.
Namba yangu ni 076 99 39 097.
Yeah. Ndio.
076 99 39 097. Hiyo ndo namba yangu. Yaani ukinicall moja kwa moja nakuwa nipo hewani.
Okay, na kwa yule ambaye anataka kufanya kazi na wewe kinyume ashakupata kwenye contact, inatakiwa apite wapi ili akupate? Labda kwenye kazi una manager au nini vipi? Labda kuna mtu wote anaye kumanage?
Swali zuri sana. Hilo ni swali zuri sana kwa watazamaji wa Ngendo TV.
Yeah, Ngendo TV.
Yeah. Kwa hiyo ni swali zuri kunipata mimi lazima ufanye maongezi.
Yeah.
Yaani kusudi tuingie kwenye kazi lazima ufanye maongezi na bosi. Kwa sababu mimi na management ambayo ni ya Jackson Dino kutoka kundi la Wazalendo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ufanye mazungumzo naye, na kufanya mazungumzo naye ni jambo la msingi ambalo litakufanya kesho kesho kutwa tukafanya kazi pamoja.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa nilipo nimesimamiwa na Jackson Dino.
Yaani mpaka sasa hapa ulipo unasimamiwa na Jackson Dino.
Yeah.
Na mtu ambaye anataka kumpata Jackson Dino anapitia njia gani ili ampate?
Yaani ukitumia hiyo namba yangu lazima nitakupatia namba ya bosi, kwa sababu namba ya bosi ipo pale kwa ajili ya kupigiwa na kupokea malalamiko ya wateja wake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye Jackson Dino hana tatizo kabisa. Unaweza kumpigia muda wowote, mkawasiliana, mkaongea mawili matatu, mkaafikiana na akaruhusu msanii wake Kaluta Zezeta aje afanye kazi na wewe.
Okay, labda kukatokea msanii mmojawapo akaja akamtafuta bosi kabla hajakutafuta wewe na bosi akakushirikisha, labda uko ushapata tenda nyingine, hapo kwenyewe huo unawapangaje watu kama na hao ambao?
Watu rahisi sana kwa sababu bosi ndo ananisimamia mimi.
Yeah. Ndio.
Na siwezi nikapata tenda ambayo bosi hajajua. Na bosi anaweza akapata maongezi na mtu na hajaniambia.
Ndio.
Lazima moja kwa moja ataniambia, oya Kaluta, hiyo kazi kidogo simama nayo, kuna kazi nyingine iko hewani, fanya kazi na mtu fulani.
Ndio.
Siwezi kupinga. Siwezi kupinga.
Okay. Okay, ni vizuri. Na watu wengi walizoea kuona Kaluta kwenye kamera za DRC Congo, lakini mpaka sasa uko hapa Tanzania. Na tungependa utufafanulie vizuri, labda umetoka Congo umekuja hapa kikazi au kuna mishe zingine ambazo zimekuleta?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, nilisema kwamba mimi ninasimamiwa na mtu.
Yeah.
Yaani hapa nimekuja ni kikazi.
Ndio.
Ya sikuja hapa sijui kulandalanda, sijui kufanya hivi na hivi, hapana, nimekuja kikazi.
Yeah.
Na kama nilivyokuambia alionitoa kule kuleta hapa ni Jackson Dino ambaye anaendelea kunisupport mpaka leo.
Yeah.
Yeah. Labda itatokea nitapata kampuni zingine kwa sababu nilikuwa nimepata kampuni nyingine kule ya Iowa City ilitaka kunichukua, lakini lazima ifanye mazungumzo kwanza na Jackson Dino ama ifanye mazungumzo na msanii mwenyewe.
Yeah. Okay. Ndio.
Sawa? Na endapo tutakubaliana katika vigezo vile ambavyo vitakavyotolewa, lazima nitaenda kwa huyo. Lakini siwezi kutoka bila bosi kujua.
Kwa lazima bosi ajue ili utoke.
Yeah.
Okay. Na kuna watu wengi ambao huwa wanaweka comment nyingi mtandaoni. Kaluta amepotea siku hizi mbili tatu, hawajui shida nini. Labda tungetaka waambie ndugu zetu ambao wanakutazama kwenye Ngendo TV waweze kujua shida ni nini, labda kuna mahitilafu pale baadhi.
Siku zote nakwambia Waswahili kuinama kwa kobe ni kutunga sheria.
Ndio.
Yaani ukiona mtu kahadimika katika miezi miwili ama mwezi mmoja hafanyi kazi, ujue anaandaa vitu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu naandaa vitu vizuri. Kama nilivyopoteaga kitambo nikaja nikaandaa kitu kizuri kinaitwa Babu.
Ndio.
Kinaitwa Babu by Kaluta, kipo mtandaoni sasa hivi kinafanya vizuri. Na Ndogisi tena nimekaa kimya kwa kuandalia kitu kizuri. Kwa hiyo kuna kitu kizuri ambacho nakiandaa. Watu wasipaniki sana, wasipate jazba. Kwa hiyo watulie kwa sababu naandalia mazingira mazuri tu.
Yeah. Okay, na kwa yule ndugu mtazamaji wa Ngendo TV ambaye huwa labda anataka kutazama YouTube, anakutazama kwenye akaunti ya nani? Ya bosi au ya kwako na akaunti yako mwenyewe?
Unajua mimi sasa hivi ninasimamiwa na mtu, siwezi kuwa na akaunti yangu yenyewe.
Yeah.
Labda nimwambie tu yule anayetaka kuniangalia kazi zangu, anaweza kaingia tu akaandika Kaluta Zezeta ama akaandika Jackson Dino. Kwa sababu ukiandika Kaluta Zezeta moja kwa moja itakuleta kwenye akaunti ya boss ama itakupeleka kwenye akaunti zingine ambazo nishawahi kufanyia kazi na nikawa nimeachana na mkataba ule, tukawa tunaendelea mikataba mingine.
Yeah.
Kwa hiyo ukiandika tu Kaluta Zezeta moja kwa moja kazi zote zinakuja, na ukiandika Jackson Dino utamuona Jackson Dino mtandaoni na unaona kazi zangu.
Kwa yoyote yule ambaye anataka kumuona ndugu Kaluta Zezeta, akaunti kama hizo alizozitaja hapo, na imani utamuona. So ndugu yangu, kuna watu Kaluta alikuwa anafanya kazi na Jackson Bolole, labda na mpaka sasa watu hawakuoni unafanya kazi na yeye, shida huwa ni nini hasa?
Shida hakuna shida yoyote. Shida labda niseme management ikimchukua mtu na ikamchukua mtu mwingine, yani kidogo hapo kunakuwa na distance.
Yeah.
Kwa hiyo distance inaweza kutukutanisha labda ni kazi.
Okay. Ndio.
Kwa sababu mimi sioni shida yoyote. Watu tu wana comment hivyo, lakini kwangu kiupande wangu ni no comment na hakuna shida yoyote.
Yeah.
Hakuna shida, ila tatizo tu ni management ambazo kila mtu alipata management yake na kila mtu anafanya kazi kivyake, lakini ikitokea kwamba tufanye kazi moja, haichukui hata dakika mbili.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na Jackson ni mtu wa namna gani ukiwa naye location?
Nikiwa naye location, Jackson ni mkali kwa sababu ni mtu ambaye anapendaga kitu kinyoke. Jackson ni mtu ambaye kikweli anajali akiwa location, anajali scene, anajali kila kitu. Kwa hiyo ni mkali vile vile. Yeah, kwa sababu yeye pia katika udirector unaweza ukamweka ni director pia anajua kuongoza. Yeah.
Oh, yupo sawa kwenye masuala ya udirecting.
Yeah, yupo vizuri.
Okay, labda tungependa uwape neno moja mashabiki wa Ngendo TV na mashabiki zako.
Kiukweli mashabiki zangu na mashabiki wa Ngendo TV, kiukweli nawapenda na wasione ukimya wangu, kuna surprise nawaandalia, na vile vile watazamaji wa Ngendo TV wasichoke kuangalia Ngendo TV na wasikose kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata habari motomoto zinazotoka katika Ngendo TV.
Okay. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Nawapenda sana.
Okay, asante.
Nakushukuru.
Naam, ni mwisho wa kipindi chetu, tumefikia hitimisho, na kwa wale ndugu zetu ambao mnazidi kutufuatilia, msichoki, tunawapeni moyo, msichoki, maana bado ni mengi mazuri ambao tunakwenda kuwaletea anytime every day. So tunachowasihi ni kusubscribe channel, ku like, comment na kushare ili muwe wa kwanza kupata video zetu zinazojiri anytime every day. Okay, asante. Nyuma ya kamera yupo ni Carl Zaidi Creative. Thanks.